Ola, sehemu ya 15 nafikiri au 16. Nimeshaanza kusahau. Kwa hiyo sehemu hii tunaendelea, ni sehemu iliyotangulia nimeelezea kwamba Baba anapenda wewe ufahamu mambo yote, hana cha kukuficha. Nikakupitisha kwenye baadhi ya mistari kuonyesha ushahidi ya kwamba utayari wa Baba kukuonyesha mambo yote ni zaidi ya 100%, labda niseme ni asilimia trilioni, 1 trillion or 9. Sasa namba ya mwisho kabisa ile ya kuhesabu duniani kama unaijua, afu weka asilimia pale, ndio utayari wa Baba kukuonyesha mambo yote, hakufichi neno lolote. Utaniambia mbona imeandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Korinto? Amekoti ile waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2, anasema mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halijawahi kuyasikia wala hayajawahi kuingia mioyoni mwa wanadamu, mambo hayo. Maana anasema hakuna jicho ambalo limewahi kuyaona wala sikio ambalo limewahi kuyasikia. Yaani haya masikio na macho haya na mioyo ya watu yako so desperate, hayawezi kuyapokea mambo ya Mungu. La, kwa sababu hapo hapo wanasema lakini Mungu ametuonyesha, ametudhihirishia sisi, ametuonyesha, ametufunulia, anatufunulia mambo yake yote kwa Roho Mtakatifu. Hakuna kificho kati yako na Mungu. Mambo yote unayohitaji kujua Mungu anakufunulia. Kwenye Yohana sehemu fulani anasema, Yohana sura ya 15, Bwana Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake sehemu katika Yohana hiyo sura ya 15 kuna mahali anasema kwamba mimi ninawajulisha nyinyi mambo yote. Sasa hizi mimi siwaiti nyinyi kwamba ni watumwa. Sasa hivi nawaita kwamba ninyi ni rafiki zangu. Kwa nini? Kwa sababu ninawajulisha mambo yote ambayo nayasikia kutoka kwa Baba yangu. Anasema mtumwa hawezi kuyajua mambo yote ya bwana wake, lakini ninyi mmepewa kuyajua. Kuna tofauti kati ya kupewa kuyajua na kuyajua. Kupewa maanake imekuwa provided, iko available. You have to go and get it. Yani lazima wewe sasa uwe tayari kwenda na kuyajua yale mambo, kuyachukua yale mambo yawe ya kwako. Usisubiri kwamba sasa najua basi. Ninajua, so what? Lazima nichukue hatua kuhakikisha yale mambo ninayoyajua, mambo niliyopewa kuyajua yanadhihirika kwenye maisha yangu. Niongeze kukaza kidogo kwenye moja ya maeneo ambayo Bwana Yesu Bwana Mungu Baba anamthibitisha mwanaye. Hii inafanana na ile ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Sasa hii ni Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Anasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, msikieni yeye. Mungu anamthibitisha mwanaye, anamaffirm. Nataka ku contrast kidogo nikirudi kwenye Mathayo sura ya 4 pale. Sasa baada ya ile sura ya 3 mwishoni pale, Mungu si anamaffirm mwanaye. Sura ya 4 tu mstari wa kwanza inaanza kuonyesha kwamba Yesu akaenda akaelekezwa jangwani na Roho Mtakatifu ili akafanya nini? Akajaribiwe. Na katika kujaribiwa alikuwa anakuwa condemned all the time. Wakati wote alipokuwa anajaribiwa na Ibilisi, Ibilisi alikuja kumcondemn, yani kumshutumu, labda nitumie hilo neno. Unajua kwa kimombo kuna maneno judge halafu condemn, kumhesabia hatia. Hakuna neno moja hapo. Condemnation ni kumhesabia hatia au kumshutumu mtu, kumuonyesha mtu kwamba ana hatia, kumuonyesha mtu kwamba hafai.
Kumwonyesha mtu kwamba yeye ni mdhaifu, hana thamani, ana mapungufu, kuyaonyesha mapungufu ya mtu ndicho alichokipata. Sura ya 4 mstari wa 1. Sura ya 3 Mungu anamthibitisha how powerful ilivyokuwa and how important ilivyokuwa ile affirmation ya baba yake anapokwenda kukutana na ulimwengu sasa, kwa sababu ulimwengu umejaa condemnation. Nimeelezea pale kwamba katika mambo mazuri 99 utakayofanya ukafanya baya moja tu, ulimwengu unakukondemn na lile baya, unakucancel. Siku hizi watu wanasema kuna culture inaitwa the cancel culture. Unakucancel, hawataangalia vile vitu vizuri ulivyofanya. Sasa hawajui tu, yaani wangejua mabaya ambayo una struggle nayo kila siku yangekuwa revealed kwao. Hivi ni nani angeweza kusimama na kufanya kitu cha Mungu? Mungu anatutumia kama vyombo tu vya udongo. Hatutumii kwa sababu tumeweka mambo yetu yamekuwa sawa. Not at all kabisa. Anatutumia tu kama vyombo vya udongo ambavyo viko tayari kutumika. Mungu atamtumia mtu aliye tayari kutumika mara 100 kuliko mtu ambaye yeye yuko mkamilifu lakini haiko tayari kutumika. So here tunaona huyu baba akiongea kuhusu mwanae tena kumthibitisha, kwa sababu baada ya pale in both these places, baada ya sehemu ile ya Mathayo sura ya 13 anaenda kukutana na majaribu ya Ibilisi. Na majaribu ya Ibilisi yalikuwa ni ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka kule Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Sio tu mwanangu bali ni mpendwa wangu. He is my beloved son in whom I am well pleased. There is nothing he will do that will displease me. And there is no room for pleasing because he has well pleased me. There's no more room for pleasing. Hakuna gap tena katika pleasing. Ameniplease 100%. Yani amefulfill my pleasure. He is my pleasure. Shetani anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ni lazima uonyeshe kitu fulani. Badilisha hili jiwe kuwa mkate, ndipo utakapokuwa umekamilika, because you are not complete. You are incomplete. You are weak. You are hungry. Actually alichokwenda nacho pale ni njaa. Ndio wewe una njaa, na njaa ni udhaifu. Sasa Bwana Yesu aliubeba udhaifu wa kibinadamu. Alifunga siku 40 bila kula. Kwa hiyo alikuwa na njaa, alikuwa na udhaifu wa mwili. Katika mazingira yale ya udhaifu wa mwili ndipo hapo Ibilisi anamvamia na kumwambia, unaona wewe ni mdhaifu, wewe sio mwana wa Mungu. Sasa ili uonyeshe kwamba wewe ni mwana wa Mungu, badilisha ili jiwe kuwa mkate. Sikiliza maelekezo yangu. Mimi ninakuelekeza kwamba badilisha hilo jiwe liwe mkate, ndipo utakapokuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo hapo kwanza kabisa kuna sauti ya Ibilisi inakuja. Na sauti ya Ibilisi inayashabikia mambo ya mwilini. Inapenda mambo ya mwili, inaanzia kwenye mwili. Inasema jiridhishe kimwili. Yaani kuna kitu nimekumbuka hapa. Kuna mtu alikuwa na nimelisikia na hilo swali, bwana mmoja alikuwa anajaribu kulijibu. Aliulizwa, unawezaje kureconcile? Kuna mstari unasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Halafu na Wagalatia sura ya 5 ile ambapo inaongelea mambo ya mwili, yani mambo ya mwili. No, ni sio Wagalatia, ni kuna sehemu kwenye Timotheo, nafikiri Timotheo kuna mahali anasema siku za mwisho watu watajipenda wenyewe.
Sasa ile amri ya Torati inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Sasa watu wame develop, wame upgrade kidogo, wanasema so you have to have self love. You have to love yourself enough so that you can love others. Hiyo tayari ni heresy. Kwa nini? Where do you get the resources to love yourself? So unazipata huku duniani. That is not only a heresy, that is ni fundisho la mashetani. Kwa hiyo samahani kama umekwazika, unajipenda mwenyewe. Na mimi simaanishi kwamba usinunue nguo nzuri kwa ajili yako na nini, lakini kununua nguo nzuri kwa ajili ya mwili wako na kula vyakula unavyovitaka na kulala mahali unapopataka na kuendesha gari zuri, kuna kufanya kweli wewe uweze kumnunulia na mwingine gari zuri kama unaloendesha wewe? Unao uwezo? Do you have that ability? Do you have those resources? How many people can you do that to them? Unaweza kuwanunulia gari zuri kama unaloliendesha wewe watu wangapi? Watu 100,000 unaweza kuwanunulia? Huwezi. Umeona? That is just a lie. It's a deception of the devil. Love thyself. Huwezi kupenda mwingine kutokea katika kujipenda mwenyewe. Ndiyo maana Yesu akaja na namna iliyo sahihi, akasema pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. You receive my love first, then you will be able to love others. That love you receive from me will enable you to love others. It is not the love that you get from buying yourself good stuffs. Yaani ule ni ubinafsi, sio upendo kabisa, ni ubinafsi. Hiyo development. Torati ilisema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Haikusema sasa ujipende sana ili ukijawa na ule upendo binafsi uweze kuwapenda majirani zako. There is no way that you can love others after loving yourself extremely. What is loving yourself? Buying yourself good stuff, driving a nice car, living in a big, big, big house. That is loving yourself. How much of that do you have to have so that you can love others? Najua kabisa naongea na moyo wako hapa. Wewe kama unafikiri tunabishana kwenye akili, nenda kwenye moyo. Watu wangapi unaoweza kuwapenda based on that kind of love? Unaweza kuwanunulia majirani wangapi? Hata tufanye majirani watano. Mimi majirani wanaonizunguka hapa, nikijipenda sana, yani nikitumia resources zangu zote kujipenda sana, halafu then je, ninaweza kuwapenda hao wengine baada ya kuwa nimejipenda sana mimi? That just drives you into self-centeredness, selfishness. Huwezi. You just love yourself. Unapenda hata vitu vya majirani yako, unavipenda vile, unataka vile vya kwako. If that is the kind of love that unafikiri ndo anachokiongelea Bwana Yesu, it is absolutely the opposite. Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu inayofuata.